E bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwanamichezo, lakini pia wewe mpenda soka. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye ndo unatembelea channel hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi utakuwa ni mwanafamilia wa channel yako ipendwa kabisa ya kimichezo, na utapata ujumbe wa kazi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Bwana, msimu huu Simba wameufanya kuwa ni msimu wa mabadiliko, na hii ni baada ya kilio kwa muda mrefu kwa klabu hiyo. Mashabiki wamekuwa wakilia na usajili katika klabu ya Simba kwamba usajili umekuwa hauna mashiko. Sasa Simba wameweza kulisikia hilo na wameona msimu huu 2023/24 basi uwe ni msimu wa mafanikio kwao. Sasa kama ulikuwa ufahamu, Simba wameweza kukamilisha usajili wa Makabi Lilepo, na tunamfahamu huyu mwamba anakipiga pale Al Hilal na tunafahamu uwezo wake pia. Alicheza mechi ya kirafiki na Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku alitoka sare ya goli 1-1. Sasa Simba bwana wameona kuna umuhimu sana kumchukua mshambuliaji huyu wa Al Hilal, na nadhani kama hii itakuwa imeshakaa sawa, basi Simba watakuwa wamefanya jambo jema kabisa, na itakuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa hawapendezwi na usajili ambao umekuwa ukifanywa na klabu hiyo ya Simba. Na msimu huu wa 2023 2024 basi tunategemea kuwa ni msimu utakaokuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi yetu hii ya Tanzania. Unaweza ukaona kwamba hili ni jambo kubwa sana na usajili mkubwa wa aina yake. Bwana, mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho.